Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukiwa tunaendelea katika darsa la tano ambapo musannifu alkitab anaendelea kutuambia alhariqu moto, alhariqu moto, ambapo tunaomba kilima kama hiki kimetoka katika surati al-Buruj. Dhalamun giza, sautun sauti, alkhafiru mgurumo, alkhafiru mgurumo au mlinzi, surakhun ukelele, alkhariju nje, atalla amechungulia, wajada amepata, nada ameita, wasatun kati na kati, madaha amesifu, ghurfatun chumba. Kana Muhammadun naiman, alikuwa Muhammad ni mwenye kulala, fi firashihi, katika godoro lake. Wasaatu ashrun, na saa ni saa 4, kwa sababu ikiweka 10 ni saa 4. Walailu kulluhu, na usiku wote, dhalamun ni giza, wa bardun na ni baridi. Wadunia sakinatun, na dunia imetulia. Laisa fiha, hakuna ndani yake, illa sautu shurtiyu, isipokuwa sauti ya maaskari, fi shari'i, katika barabara. Thumma samaa Muhammadun, kisha akasikia Muhammadu surakhan, ukee au kelele, fil khariji, nje. Fakama min firashihi, akasimama kutoka katika lile godoro lake ambalo kwamba alikuwa amelalia. Wafataha shubaka, akafungua dirisha. Wa atalla minhu, akachungulia kupitia dirisha. Ndio mtu akichungulia kupitia katika dirisha huwa mkuliwa atalla. Faraa hariqan, basi akaona moto, fi baiti jarihi, katika nyumba ya jirani yake, maana nyumba yao pembezoni mwake. Wa huwa, naye huyu Muhammad sasa, wa huwa baitu sahibihi, nayo ni nyumba ya rafiki yake Ibrahim ambaye ni Ibrahim. Yani huyu Muhammad aliona nyumba inayoungua ni ya majirani zake, na hao majirani ni ndani yake kuna rafiki yake anaitwa Ibrahim. Alladhi, Ibrahimu ambaye kwamba yalabu mahu, anacheza pamoja naye, kula yaumin, kila siku. Fanazala yajiri, basi akashuka hali ya kukimbia, au akashuka huku anakimbia, liandhurahu, ili apate kumtizama, kumwangalia. Fama wajadahu, hakumpata katika kuangalia pale hakumpata. Fadakhala albaita, basi akaingia katika ile nyumba ambayo kwamba rafiki yake anaishi ndani yake. Fi wasati nari, katikati ya moto. Wa wasala ila ghurfati Ibrahima, basi na akafika mpaka chumba cha Ibrahima ambacho kwamba yeye analala. Wanadahu, akamuita. Fakama Ibrahimu, akasimama huyu Ibrahimu maruoban, hali ya kuwa mwenye babaiko au mshangao kwa lile jambo, kwa sababu yeye alikuwa usingizini. Fa akhadha Muhammadun biyadihi, basi akamchukua huyu Muhammadi kwa mkono wake, yani akamchukua Ibrahim. Wanazala bihi ila shari, akashuka naye mpaka njiani au mpaka barabarani. Faraahu jamiul waqifina, wakamuona yeye, yani wakamuona yeye huyu Muhammad, wale wote ambao kwamba wamesimama mahala kama pale. Wafarihu bihi, basi wakafurahi pamoja kwa huyu Muhammadi kwa kule kumuokoa Ibrahimu. Wa madahuhu, na wakamsifu kwa jambo lile, liannahu, kwa sababu yeye Muhammadi khalasa sahibahu, amemuokoa rafiki yake katika ule moto ambao kwamba lau si kwenda kumuokoa basi pengine angaliungua kwa sababu alikuwa amelala. Na huu ndio mwisho wa darasa la tano, tukiwa tunaendelea katika darasa la sita. Tusisahau kushare na kucomment na kufuatilia chaneli yetu ya Barakwa Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.